Safi, habari ya huko?
Mungu ni mwema. Nikasema nimtafute kidogo Emmanuel Gabriel Mwakyusa angalau tupate mtazamo wake kuhusiana na mchezo wa Simba na Pamba Jiji kama umeutazama.
Ndiyo, nimeutazama.
Kwako ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Kwa mchezo nimefurahi kwa mzuri sana na wa ushindani.
Ndio.
Sema tu walichofanya Simba wameonyesha utofauti wa ukubwa. Ila mchezo ulikuwa mzuri, yeyote tu alikuwa anaweza kupata pointi. Pamba alikuwa anaonekana kama underdog, lakini baadaye kama mpira uligeuka, Simba alikuwa anacheza, ila hali ikawa kama ngumu vile.
Kwa hiyo unaweza kuzungumza kwamba Pamba amewapa ushindani wa kutosha kabisa Simba.
Amewapa ushindani mzuri sana Simba.
Na
mzuri kabisa, na ilifikia sehemu wenyewe Simba kama vile confidence ilikuwa inapotea baada ya kuona kila wanalofanya goli hawapati, hapo muda unaenda, matokeo ni 1-1, walikuwa kama wanachanganyikiwa vile, na amani alikuwa anachokiangalia sura za mashabiki wao uwanjani, unaona kabisa wale pale wameshakuwa na hali ya huzuni.
ndio Wakati unazungumza, wakati Simba akiongoza goli mbili au wakati Pamba amesawazisha?
Pamba amesawazisha.
Kwa wakajua pengine mambo yanaweza kama magumu zaidi kwa sababu ilikuwa inaonekana Pamba kama wana ushindani.
Ni kweli kabisa, alikuwa anajua hali itakuwa ngumu, na wakati wanaonekana kabisa wanaopambania ubingwa, mwenzao anaweza akateleza, wenyewe wakawa wameenda sawa. Kwa hiyo kila wanapoenda wanapokosa wakawa wanazidi kuchanganyikiwa.
Lakini pia
mistake ndogo tu iliyotokea imewafanya waamke wawe vizuri na mtu afanye finishing iliyokuwa bora basi.
Lakini vipi kuhusiana na uzoefu wako wakati ukiwa uwanjani, hata kwa upande wako unaongoza goli moja alafu timu inakuja kusawazisha, na hiyo hiyo timu ni timu ambayo mchezo uliopita mlitoka sare. Psychology inakuwaje hapo, Emmanuel Gabriel Mwakyusa?
Psychology inakuwa ngumu, sema tu kinachojisaidia au walichokizoea hizi timu kubwa mbili wanatumia kama ukubwa wao kuona timu ndogo zinawaogopa. Umeona? Inakuwa asilimia kubwa ya vitu vingi vya uwanjani vinakuwa vinawafeva wao. Umeona? Lakini lazima tuzoee, tujue kila timu ni ngumu, na kwa kweli kwenye ligi inaweza ikafanya lolote. Kwa hiyo kiliwawia vigumu baada ya kuona tunaongoza moja afu wamekuja kusawazisha, unajua ile iliwashtua. Na goli iliyosawazisha sio kwamba goli baya, ni goli zuri na kiprofession. Unaona? Sasa kila wakienda mpaka half time wenyewe wanatoka 1-1. Kwa kweli kichwani hawakuwa vizuri.
Ukiangalia Simba kwa sasa na Simba ambayo ilianza msimu kwa sasa, unaionaje Simba? Ni Simba ambayo ingeanza msimu kutoka mwanzo nafikiri ingekuwa zaidi hapa, au ni aina tofauti sana na iliyoanza msimu?
Simba ya raundi ya pili kabla ya hii break, Simba ile ilikuwa moto sana. Kama ingeanza msimu vile, naamini sasa hivi wangekuwa wanaongea mengine. Umeona? Lakini kuna utofauti, Simba iliyoanza msimu na Simba iliyomalizia msimu, tofauti kubwa sana, ardhi na mbingu. Hawa sasa hivi wamekuwa bora na wako haraka sana, yaani wanaonyesha kabisa kuna kitu wanakitaka, japo kilishawia vigumu toka huko nyuma, lakini amepambana mpaka amefikia hatua hiyo. Cha kujitahidi warekebishe sehemu zile mapungufu zile, naamini mwakani kutakuwa kuna ushindani mkubwa sana hivi vilabu viwili.
Kwa upande wako ukisimama kama legend wa wekundu wa Msimbazi Simba, Emmanuel Gabriel Mwakyusa Batistuta, hebu tuambie, wangekupa nafasi sehemu ya kurekebisha, ya kuongeza ubora ndani ya Simba, ungesema ongeze sehemu gani?
Namba 8 striker, namba 9 Pate.
Ndio.
Unaongeza namba 5.
Unaona kuna upungufu pale?
Sababu akishaumia mmoja pale inakuwa shida. Umeona hata upande wa Kapombe anatakiwa apatikanike mtu ambaye ni shababu. Yaani akitoka anaingia, akiingia anatoka. Inakuwa ni chuma. Sababu kwa pembeni sasa hakuna shida. Kwenda mbele, kwenda kuanzia kati kwenda mbele hakuna shida. Inatakiwa tu namba 8 wa maana na namba 9. Wakina Selemani wazuri, lakini wanatakiwa wapatiwe mtu. Najua tu swala lao na huyo mwazee kochi linaendeleaje, lakini anatakiwa wapate mtu pale. Finisher mzuri, naamini atakuwa mbali sana.
sababu watengenezaji wanao wengi sana. Na kama mimi ningewashauri tena, wakipata namba 6 mwingine mzuri itakuwa nzuri sana, kama sio wa ndani hata wa kigeni itakuwa nzuri sana kwa kusaidiana na Kagoma.
Kwa hiyo ndio namba 6 mzuri kumzidi nani?
Yaani akimzidi Kagoma itakuwa nzuri, wakiwa sawa itakuwa nzuri, lakini wao wanachuana. Kama ni mgeni anatakiwa awe bora zaidi, ila kwa mimi nashauri wangetafuta mgeni ambaye anaona kabisa ni huyu Kagoma, hata akiumwa hatuna shida.
Kwa hiyo namba 6 ndani wanakosekana wachezaji ambao wanaweza kaa kwa hizo nafasi kwa ubora kabisa.
Ndani kwetu hawakosekaniki, ni sawa na eneo lingine la golikipa. Ndani kwetu hawakosekaniki. Kwa mimi binafsi, kama ningeambiwa bwana, sehemu ya kwanza si wewe unataka Simba mchukue na ningekwambia Amos golikipa.
Goalkeeper Amosi.
Ningekwambia ndio akae Simba pale. Yaani akikaa mwaka wa kwanza na wa pili, mimi naamini hawatahangaika tena kutafuta kipa wa kigeni.
Sasa wewe una ushawishi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Gabriel Mwakyusa, wewe ni legend mwenye mafanikio makubwa.
Ndio.
Hujawashauri, hujapata nafasi ya Mangungu kuongea naye?
Ndio. Yaani naamini wewe ni mtu wa Mungu na ni mtu wa dini.
Ndio.
Msema kweli wewe ni mpenzi wa Mungu. Unajua ukipenda kujiheshimu utatulia, utajiheshimu. Lakini ikiwa sehemu kama hii hapa itabidi uongee ukweli tu. Kuna kitu ambacho kwa upande wa Simba kinakuwa ni kigumu, huenda labda wana watu ambao wakiwaambia wanasikia au wakiwataka wanaenda, lakini kwa mimi binafsi nisiwe mwongo, sijawahi itwa kushauri wala sijawahi ambiwa chochote, na siseme waniite, hapana, ila tu huwa naongea pale ninapoona hii timu iliyocheza kwa mafanikio na kwa moyo wote. Ikifeli sehemu nitaongea ukweli, ikiwa inashindwa kitu nitasema ukweli, lakini uhalisia ni kwamba Simba wanatakiwa watafute kipa wa maana wa ndani na mmoja wapo ni Amos.
Kwa upande wako Amos umepitisha.
Sipepesi hata macho, nimepitisha kwa 100%, sio kwa kucheza leo, hapana, ni kabla hata ya kuitwa timu ya taifa.
Sawa, lakini upande wa Kapombe ni kama una wasiwasi. Duchu bado umwamini kama amekomaa?
Yaani maana yangu nini?
Ndio.
Yaani naamini Kapombe baada ya miaka 3 au mingapi sijui, namuona kama anaenda kustaafu. Sasa akibaki Duchu peke yake itakuwa shida. Anakoelekea Duchu ni kuzuri sana, yeye anatakiwa atulize kichwa chake. Unaona? Yaani sehemu anatakiwa yeye, kuna sehemu anatakiwa, yaani ushindani huwe ni mkubwa kiasi kwamba kunakuwa hakuna tatizo. Umeona ule uchezaji wa Kapombe pembeni, mafurubeki wengi sana wanashinda.
Ndio.
Kapombe apigi mpira, anapiga cross ambayo ni pasi, anapita, anacheza mpira, kitu ambacho wengi sana wanachemka.
Ndio.
Ndio utofauti wake. Kapombe ni daraja lingine kabisa. Sasa akitoka Kapombe ndio anatakiwa yeye mwenyewe Duchu awe anajifunza vitu vingi sana kwa Kapombe, na hata akiongea naye naamini Kapombe atakuwa anamshauri sana, zingatia kitu moja mbili tatu. Duchu ni mdogo wangu, umeona, toka Mbeya, ni mzuri sana, ila anatakiwa azingatie sana nafasi yake na kujitoa. Kapombe anafanya nini, alikuwa anafanya nini na inakuwaje, umeona.
Lakini vipi kuhusiana na ukimwangalia kwa maana ya Libasse Gueye kama sehemu ya wachezaji ambao wako ndani ya Simba, wewe kwa upande wako unamwonaje?
Tulikuwa wakifanya vibaya tukiwaambia wanaona tunawasema, mpaka nilitolea mfano nikaambia Julio inamuuma, sio kama anatukana au anasema vibaya, anataka mjirekebishe, msipeleke kisingizio kwa watu. Kama sio pasenti ya anayeleta wachezaji, basi anayetafuta wachezaji hajui. Umeona?
Ndio.
Ukiangalia Gue Oula, umeona huyu Mkongomani, umeona, angalia mabeki wawili wakati hao, unaona ni watu na wamebadilisha kitu, umeona. Sasa unafanya kitu, unaona kabisa kumbe haya mambo yanawezekana. Sasa inakuwaga ni nini? Mtafute huyo mtu aliyemtafuta Gue, mtafute huyo mtu aliyemtafuta Aula, umeona, Oula, uone ni nani. Kama ni mwalimu, Alipokuwa nao Saudi, mpeni kazi mwalimu. Mwalimu wewe unataka nani hapo? Naona fikiria tumuongeze nani uliyemuona. Ni kitu kidogo tu. Lakini haya mambo ya kuleta haya pasenti haya, wanakuja wachezaji anachukua hela nyingi, baada ya miezi miwili mitatu hafai, anaondoka, mnaanza kudaiana hela, mnaleta tena zaidi ya mara 100, hapo mkiambiwa mnaona mnasema hapana. Sasa hapa jiulize kwa sasa, nani anapiga kelele katika hao?
Kwa hiyo
tumekuwa kimya sababu kila kitu kinafanyika. Akikosea leo unajua ndio mpira ulivyo, anapatia kesho na kesho kutwa na mtoto go, ndivyo mpira ulivyo.
Kwa hiyo aliyemsajili Elie Mpanzu Kibisawala, aliyemsajili Libasse Gueye, aliyemsajili Anicet Oura na mabeki wakati wa Simba anatakiwa apewe pesa ya usajili akasajili yeye tena.
Na mkongomani yule nani huyu?
Mpanzu.
Luemba.
Luemba.
Luemba. Wanatakiwa waitwe, wapewe hela, watafute watu wana macho. Hata huyu nani huyu Msaudi aliyekuja kwa mkopo, hata kwa ajili walimuona huko. Umeona Maema naye. Watu kama hao mnaangalia, umeona. Unaona bana, inawezekana kumchukua jumla hela ni kawaida, ni vipi basi?
Kwani kwa Wachezaji wa level ya Maema Tanzania hawapatikani wenye ubora kama yeye?
watu wana macho. Yaani wapo, lakini naamini si wapo kina Morris hapo.
Ndio.
Umeona, lakini ile sasa kujiamini, mfano umeona sasa hivi huyo Maema anacheza juu lakini anashushwa chini sasa hivi. Na anacheza vizuri tu. Sasa huwezi kujua ni namba 10 au ni midfielder. Umeona? Unajifikiria ni vipi? Ni mchezaji ambaye anajielewa, nikiwekwa hapa natakiwa nifanye kitu hiki, anakifanya. Kwa juu eneo langu anafanya kitu kinachotakiwa. Umeona? Ndivyo inavyotakiwa. Tumeona kina Loemba ni namba 10 lakini akiweka pembeni anacheza. Akiweka force namba 9 anacheza. Ile kujielewa ndio kitu bora sana.
Mbona watu wanasema Loemba ni kama hatoshi kubakia Simba, itabidi aondoke aje mchezaji mwingine. Kwako umeridhishwa naye?
Wanaosema wana yao tu. Loemba ni mchezaji, wanatakiwa Simba wampe nafasi, ni mtu sana. Wampange sehemu yake. Loemba ni kiungo, unampa namba 9 na anacheza. Umeona, wanataka atoshe vipi? Loemba ni mchezaji. Kwani ukiacha viongozi au watu, si hao ndio wanasema Mpanzu sio mchezaji. Lakini mimi si niliongea kwenye vyombo vya habari. Mpanzu ni mchezaji, anatakiwa apewe muda Simba na wanatakiwa wamheshimu. Na vile vile Mpanzu sasa hivi ameona ina kiki kwake, wanampa force namba 9. Sababu gani? Nilishauri mimi kama mimi timu yangu Mpanzu namweka force namba 9. Kwa ajili gani? Mpanzu ukimpigia mpira kibaki na watu wawili, lolote linatokea. Umeona? Mpanzu ashindi kuwatoka watu wawili, mtu mmoja, ana spidi, anaweza tenga. Mpanzu ni ile anatakiwa kupata utulivu tu, lakini Mpanzu ni mchezaji sana, sio kwa kuwa eti alikuja Gueye, alikuja Oura, Mpanzu ana nafasi. Niliwaambia hamna. Mpanzu ana nafasi kubwa sana Simba. Tofauti na mnavyofikiria.
Kumbe ulisikia tetesi za kwamba wanataka kumuondoa Mpanzu dakika kwenye usajili unaofuata, ulizipata
Niliwasikia na niliwaambia katika kosa ambalo mtafanya ni hilo. Mpaka upande wa pili alikuwa anamtaka, nikamwambia mkiruhusu hilo tu mmeumia.
Vipi kwa mchezo wa leo dhidi ya Pamba? Kwa upande wako mchezaji bora wa mechi alikuwa ni nani kwa upande wako na uliona kitu gani?
Kwa mimi nafikiri wamempa nani Oura. Oura ni kweli ni mchezaji, lakini kwa mimi kidogo ningeweza kumpa nani huyu Gueye. Sababu kasumbua, katengeneza, kafunga. Japo anasema kufunga sio sababu, lakini kacheza na ndiye mchezaji aliyefanyiwa faulo nyingi uwanjani. Umeona? Lakini amempa Oura, sio mbaya. Umeona?
Sio mbaya.
Ila kwa mimi binafsi ningempa Gueye.
Kwa vigezo gani? Maana yake kwako ukizungumzia man of the match unamtafsiri mtu aina gani? Ni kufunga au ni vitu gani ambavyo anakuwa amevifanya zaidi?
Ukiacha kufunga, ametengea, kuacha na kutengeneza, ameisaidia timu kupata matokeo. Anazuia, anashambulia, anafanya kila kitu kinachotakikana. Umeona? Anacheza kitimu. Umeona? Ukiacha kufunga, lakini bado yeye kafunga na akatengeneza nafasi ambazo hazijawa magoli au zimekuwa magoli, lakini kwetu hapa naona asilimia kubwa sana, ila kidogo naona kama wanaanza kubadilika baada ya kelele.
Wanaangalia sana man of the match mtu akifunga, umeona, lakini man of the match ni mtu aliyefanya kazi nzuri uwanjani pamoja na kufunga ikitokea.
Binafsi ukimwangalia kweli Ahoua alikuwa na stahili pamoja na kwamba hajafunga, wanajirekebisha kama ambavyo tumewakosoa. Ni kweli listahili au wamelazimika tu kuwaridhisha watu kwamba tunatoaga hata kwa mtu ambaye hajafunga, au wewe umeonaje?
Kwa hiyo wamelazimisha, japo kacheza vizuri lakini wamelazimisha. Umeona? Umeona kama kigezo cha mchezaji bora wa mwezi?
Ndio.
Wewe unajua kwa nini walimpa Okello?
Ni kwa sababu ya magoli mengi.
Hapana, hakufunga magoli mengi kwa Chama. Sasa hivi kwa mimi, kwa muono wangu na kwa masikio yangu, yaani amekuja kuongeza kitu ambacho kilikuwa ni mjadala. Kwa nini amempa Okello wakati Chama amekuwa man of the match mechi kibao, maanake anastahili, amekuwa na magoli, amefunga mechi mfululizo. Umeona? Kilichomponza Chama alikuwa na kadi nyingi za njano pamoja na mwenzie Faisali. Okello alikuwa hana kadi, wote wamefanya vizuri, lakini ukiangalia ina maana Chama na mwenzie discipline yao kidogo haikuwa nzuri. Umeona? Wameanza kuweka vigezo, lakini inatakiwa wawaambie watu wawe wanajua ili wasitukane, wasipige kelele. Usipoweka bayana, usipokuwa kama sisi wengine, umeona, wafukunyuke inakuwa shida.
Kwa hiyo kumbe umezipata hizo kwamba kumbe kuna vigezo ameweka kwa sababu ya kadi, ndio maana hawakumpa Chama na sio kwamba alikuwa stahili. Manake kama intercepts zilikuwa nyingi, block zilikuwa nyingi za Chama na vitu vingi alivifanya sana Chama. Kwa hiyo ni kadi tu.
Na vilikuwa sahihi, vilikuwa sahihi vyote na ndio alikuwa anastahili. Umeona? Ila tu vigezo hivyo ambapo ukiangalia unasema okay, yes, sawa, huwezi kukataa. Lakini kama si vigezo hivyo alikuwa haina hata mjadala hata kidogo. Umeona? Lakini sasa je, wanatakiwa waweke wazi na hii man of the match unaangalia nini? Maana yake tulifikia sehemu tulizoea sasa. Huyu kafunga mbili, kaingia dakika 2, akachukua. Na kuna mtu limefanya kazi, limetoa assist, limekaba, limezuia, lakini hamna kitu.
Au goli kapangua sana.
Golikipa kasevu sana, kaisaidia sana timu. Hakuna. Lakini unaangalia Gabriel, umeingia dakika 10 umepiga tatu, man of the match. Umeona?
Basi mimi nikushukuru kaka.
Ndio shida. Hamna shida ndugu yangu, tuko pamoja.
Asante sana, uchambuzi mzuri sana.
Haya.
Asante sana.
Nashukuru sana. Asante.
Naam, ni Emmanuel Gabriel Mwakyusa, mmoja kati ya wachezaji ma legend kutoka pale kwa wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye nilikuwa nazungumza naye hapa kuweza kufahamu kwa upande wake yeye alikuwa anaonaje mchezo ulikuwaje na nani alistahili kuwa man of the match, lakini Simba amechezaje, ubora wao kwa sasa ukoje. Bonge la uchambuzi ambao tumeupata kutoka kwa legend huyo wa wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana kwa wewe ambao umechagua Like Media. Endelea kuwa nasi kila wakati na kila wasaa, tuna mengi ya kuweza kuyazungumza hapa. Mpaka wakati mwingine, chao.